Baada ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kutangaza timu bora 10 ambazo zitawania tuzo ya Club of the Year, lakini pia hawajasahau kutangaza golikipa bora wa msimu 2022 2023, na hawa ni magolikipa 10 ambao wameteuliwa kuwania tuzo hiyo, akiwemo golikipa wa Dar es Salaam Young Africa Djigui Diarra ambaye ndiye golikipa bora akiwa na clean sheet nyingi zaidi kwa msimu uliopita katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia Fiston Kalala Mayele ameteuliwa katika tuzo mbili tofauti akiwania mchezaji bora ndani ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia akiwania mchezaji bora wa timu za taifa kwa maana ya taifa lao la Congo DR. Fiston Mayele na golikipa Djigui Diarra wote wameingia katika kuwania tuzo hizo. Golikipa ambao ameteuliwa kuwania goalkeeper of the year ni Mohamed El Shenawy kutoka El Ahly ya Misri, Yassine Bono kutoka Morocco, Andre Onana kwa sasa ni golikipa wa Manchester United, lakini pia ni golikipa wa timu ya taifa ya Cameroon. Yupo Ronwen Williams ni golikipa wa South Africa, Edouard Mendy kutoka Senegali, Osama Benbot golikipa wa Algeria lakini anaidakia klabu ya Osma Alger, na yupo Youssef El Motie ni golikipa kutoka Morocco ambaye kwa sasa ni golikipa wa Wydad Athletic Club, na Djigui Diarra wa Young Africa ambaye kwa timu yake ya taifa ni Mali. Yupo Pape Mamadou Sarr golikipa wa Senegali na Landing Badji kutoka Senegali. Hao ndio magolikipa 10 ambao wanawania tuzo ya golikipa bora wa mwaka kwa msimu wa 2023 kwa 2022. Alkamu ambaye ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Africa amesema hapa jambo la uhakika kabisa ni kuwa Diarra atamaliza juu ya Andre Onana golikipa wa Manchester United. Kumbuka Diarra ni golikipa bora wa kombe la shirikisho kwa msimu uliopita, lakini hadi hivi sasa NBC 2023 2024 ndiye golikipa pekee mwenye clean sheet nyingi kuliko magolikipa wote, zaidi ya michezo 6 tayari ambayo ya NBC imechezeka. Hakika kula yako inastahili kwenda kwa Djigui Diarra ili aweze kubeba goalkeeper of the year.